Siku ya leo katika mitandao ya kijamii kuna habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari. Hii ni baada ya gazeti la The Star kuchapisha habari kuhusu Mheshimiwa mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye aliweza kutumia mamilioni ya pesa kila siku wakati wa kampeni za mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye alikuwa na mkaribu wake mkubwa ambaye alikuwa ni mpinzani kutoka chama cha Kenya Kwanza, Mheshimiwa Rais William Ruto. Daktari Nkuru ni kati ya viongozi wakuu ambao wameweza kuweka wazi kuhusu jambo hilo ambalo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta jinsi gani aliweza kutumia mamilioni ya pesa kibinafsi, hasa kutumia katika siasa za mwaka jana. Vilevile ameendelea kuweka wazi ya kwamba aliweza kutumia ofisi yake ya Ikulu kwa njia isiyokuwa sahihi, kwa kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa si sahihi kwake yeye kutumia pesa za Wakenya katika kampeni za mgombea mkuu wa chama cha upinzani ambaye aliweza kuwa naye na handshake hapo mbeleni, na jambo hilo kutomfurahisha rais wa hivi sasa ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa sahihi kipindi ambapo aliweza kuweka wazi ya kwamba nchi ya Kenya inapoteza bilioni ya pesa kila siku, na kama yeye kama Mkatoliki hakuwa huru wakati ambapo aliweza kutoa utata huo, hasa katika wezi hao wa fedha ambao waliokuwa wakiiba pesa hizo za umma. Pia aliweza kutumia vibaya ofisi yake ya Ikulu ambayo angeweza kuitumia kuwasaidia wananchi wa Kenya. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.